Walitokea jamaa mmoja alikuja hapa bandarini hapa, kuna sehemu wanapakipaki majahazi hapa bandarini, ambapo ni vyombo hivi vya baharini vikubwa. Wale walifika ni Waarabu. Walipofika pale walikodi jahazi moja pale kupakia vifaa vyao vya duka ambao walidai wanaenda Mafia huko nyuma kisiwani huko.
Okay, kisiwani.
Unaona bwana, wakapatana kadi walivyoweza kupatana. Unaona bwana, kilichojiri pale kweli, kaletwa gari pale wakapakia katika majahazi mle vitu vya dukani kibao. Wale Waarabu wakaambia, bwana, sisi tutatoa hela nusu, wengine tuenda kumalizana tutapofika huko mbele.
Tukifika nyumbani.
Sawa. Wamekwenda, kuna sehemu moja panaitwa Mwamba Mkuu kwa mbele huko huko baharini huko.
Huku baharini,
Baada kufika wale Waarabu wakasema, bwana, hapa panisha juu kidogo, sisi tumeshafika. Yule nahodha kile jahazi alifikia tu, aliingia uoga, akasema baharini akasema kumbe ni baharini.
huku katikati ya bahari.
Akaambia bwana, sisi tumeshafika. Naona bwana, lakini hapo umetupitisha kidogo. Kweli ikabidi watue Tanga, maana jahazi natumia Tanga lile tambaa kitambaa kile cha kutokea. Basi mmoja Mwarabu mmoja akajitosa pale chini na mwingine akafikia hatua akaambia, mshusha mizigo dondosha hapa chini. Akasema mbona niko baharini?
Walijahazi walitupa pale kwenye maji.
Mbona baharini? Akaambia wewe dondoshea hapo chini. Kweli kabidi maboksi nini wanadondosha pale chini. Ilipofikia hatua bado kuisha, akaambia bwana, hapa nauza mmoja inabidi akachukue, twende tukachukue kilichobakia. Akaambia bwana, hapa kwenda chini hapa baharini na maji hapa kina kirefu. Ah, kwani hatuwezi ukatuletea hapa hapa?
Sisi tunasubiri
Aya, akasema hapana, usiwe na wasiwasi. Basi kabidi pale yule Mwarabu na askari mkamata yule nahodha, kabidi aende naye chini. Walipofika hadi chini kweli kwenda kule akakuta yani majumba makubwa ambayo yategemea kuwa katika nchi kavu, na yule bwana hakunywa maji wala nini, kukaribishwa, akakuta kuna wafanyakazi au vibaraka wanabeba mizigo kupeleka madukani, na ni hatua kidogo kutoka pale poshusha mizigo.
waliposhusha kwenye jahazi,
Kwa kweli pale akakuta mziki laini wa Kiarabu ndani kule unapigwa na vibaraka kila kitu na maduka makubwa watu wana enjoy.
enjoy.
Yule bwana akakaribishwa pale tende nini vitu kibao. Kabidi apewe mpunga wake pale. Kweli akabula kufika juu yule bwana mpaka kufika kwao, anasema bwana, kuanzia leo mimi kazi ya unaoza mimi nishishindwa.
Akakataa kabisa,
Hata maki mna vitu vya ajabu sana, siwezi kuvitegemea tena kufikia hatua. Kwanza kuokoka kutoka kule mimi sikuamini. Na wale walinikaribisha wakaambia siku nyingine karibu ukipita hapa tuje utembelee rafiki yetu.
sio jambo la kawaida.
Na nchi kavu ukiangalia na baharini majini au mashetani mengi yako baharini kuliko huku nchi kavu. Pepo kuu za mvuvi wa baharini ni pepo aina tatu. Unaona bwana, ndio ambazo za kufanyia kazi.
Nzuri.
Pepo nzuri. Unaona bwana, upepo wa kusi, kuna upepo wa matarai ambao unatokea hapa kwenda hivi, na upepo wa kaskazi unatokea huku kwenda hivi. Kusi unatokea hivi kwenda hivi. Matarai yanatokea hapa kwenda huku, na kaskazi unatokea huku kwenda huku. Upepo mbaya ambao unatokea huku bara unakochwa jua kwenda hivi, ule unaitwa mwanashanga, ambao ule unakuwa ni wazaruba. Na mara nyingi unatokea ni mara moja moja sana, kwa sababu unaweza ukasikia hata vyombo vimezama kutokana na upepo wake unakuwa mkali na wazaruba. Hii miundombinu kwanza ni hafifu tunaifanyia kazi. Unaona? Afu ni miundombinu ya hatari vile vile. Ila kutokana labda ni usovu wa kupata vile miundombinu ambayo ilikuwa ya uhakika, ndio maana tunafikia tukoshiriki katika vitu kama hivi. Unafahamu eh? Kwa sababu ukija kuangalia wewe mvuvi humu unaiuza roho kabisa, changamoto ya kwanza. Kukwambia hata kama wewe mtangazaji uichukue hiki hapa uvuke kufikia ng'ambo pale, nadhani ukifanya mchezo una ufundi wake. Leti yoyote kama utatokea huko kwamba mtangazaji vuka hapa, nataka nitakwambia milioni 10 hapa, basi unaweza kukokota hapo na yake unaweza kusikia tayari mtu aje kukuokoa chini labda kwa kitu kama hiki. Kwa changamoto ya kwanza, kitendea kazi hivi ni vitendea duni. Unaona bwana, na tunashindwa kwenda katika masafa marefu au sehemu kubwa zaidi kwa sababu hivi vitendea kazi vya kujikimu tu kuondoa njaa ile, lakini sio halisia kamili vya kufanyia kazi.